Hello guys, mambo vipi? Naitwa Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima na kusaidia kuelewa future na kusaidia kusoma ramani yako na kusaidia kukuelewesha uweze kutambua, kujitambua na kuitambua password yako ya maisha. Leo nataka tuzungumzie siku ya Jumatatu na masaa yake. Nataka tuzungumzie siku ya Jumatatu na masaa yake yote 24. Sawa. Tunaanza masaa ya saa 3 usiku siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Saa 3 usiku anatawala Zohari au inatawala sayari ya Satani. Hii hapa inaongozwa na nyota ya mbuzi au nyota ya Capricorn. Wanaotambulika sana na hii nyota ya mbuzi ni watu wenye herufi za majina ya J na V, Joram au Vanessa. Watu wenye majina ya herufi ya mwanzo yanayoanzia na herufi J, mfano John, na watu wenye herufi za mwanzo zinazoanza na herufi V, mfano Vicky. Saa nne, saa tatu, baada ya saa 3, saa 5 anaingia Mshtara. Mshtara hii ni sayari ya Jupiter. Hii ni sayari ya Jupiter na watawala wa hii sayari ya Mshtara ni nyota ya samaki wenye herufi za L na X, lakini pia ni watu wenye herufi za I na U. Mfano Ima, mfano U, Umi, na mfano wa L labda Rusi, mfano wa X, majina sijui kama yapo ya X, lakini ni machache sana ambayo yapo haya majina yanayoanzia na herufi X. Kwa hiyo hapa inaingia sayari ya Jupiter au sayari ya Mshtara ambayo inaongoza nyota hizo mbili, nyota ya samaki na nyota ya mshale. Kawaida hapa usiku inakuwa ni masaa ya kike kwa sababu tunakumbuka kuna masaa ya kike na masaa ya kiume. Kuna masaa ya moto na masaa ya maji, kuna masaa ya upepo na kuna masaa ya nini? Ya udongo. Sawa. Mfano saa 3 hapa Zohari ni masaa ya udongo. Zohari hapo saa 3 ni masaa au ni saa la udongo ambayo inaongozwa na mbuzi au nyota ya kike. Kwa hiyo hapa kwenye Mshtara ni nyota ya kike pia, ambapo hapa anayeongoza kwenye saa 5 hapo usiku ni Mshtara kwa nguvu ya kike ambayo ni L na X. Alafu tunakuja saa 6 usiku, hiyo ni saa 6 usiku sasa ya Jumapili kuamkia Jumatatu, anaingia Mirihi au inaingia sayari ya Mazi. Sayari ya Mazi hii inaongoza nyota ya Nge. Sawa, inaongoza nyota ya Nge. Herufi za mwanzo za majina ni H na T. Herufi za mwanzo ni H na T, mfano Happy, T mfano Tabia au Tabu au Terezia. Saa 7 usiku inaingia sayari ya Shamsi au sayari ya Shamsi, sayari ya Shamsi au sayari ya jua. Sayari ya jua hii hapa inaongoza nyota ya Simba Herufi zao za mwanzo za majina ni E na Q, mfano Eliza, Q mfano Queen. Saa 9 usiku anaingia Utwaridi au sayari ya Mercury. Hii inaongoza nyota ya C na O. Inaongoza nyota ya C na O. Nyota ya C na O ni nyota ya mapacha, yaani watu wenye herufi za majina yanayoanzia na C na O. Unakuja saa 10 naongoza Kamari au naongoza Kamari. Huyu ni sayari ya mwezi. Herufi za mwanzo za majina za watu hawa ni D na D na P, mfano Debora, Devota. P mfano Pascali, Precious. Hii ni nyota ya K. Tunakuja saa 11 asubuhi kuamkia Jumatatu, anaingia Zohari, anaingia Zohari hapa. Huyu Zohari anakuja na nguvu ya J na V, au anakuja na nguvu ya sayari ya Saturn, ambapo hii ni nyota ya mbuzi, na wanaoiongoza hii nyota ya mbuzi ni watu wenye herufi za mwanzo za majina J na V. J na V mfano Jacobo, V mfano Vitusi na kuendelea. Saa 12 asubuhi inarudi tena Mshtara, inarudi tena Mshtara, inarudi tena Mshtara. Mshtara hapa inakuja kwa nguvu ya moto, ambapo Mshtara hapa anakuja sayari ya Jupiter, nyota ya mshale. Herufi za majina za mwanzo ni I mfano Ima, U mfano Umi au Uruma, vitu kama hivyo. Kwa hiyo saa 12 anakuja hapo Mshtara kwa nguvu ya moto na nyota ya mshale, anamalizia saa 12.